Mambo vipi MJ, mambo?
Mambo fresh kabisa.
Hongera sana kwa performance nzuri ambayo umetoa katika siku ya leo.
Asante sana ndugu yangu.
Hebu tuambie umeiona aje performance ambayo umeperform siku ya leo, imekuwa tofauti na performance zingine ambazo umeshawahi kuziperform?
Yeah, hakika performance ya leo imekuwa nzuri sana, nimeperform vizuri kwa sababu nimeona kabisa watu wameweza kushangilia na pamoja watu kabisa wameweza kufurahia performance ya leo. Kwa hiyo performance ya leo kabisa nimeweza kuifurahia.
Na vipi support ambayo wamekupatia wa ndugu zako, dada zako, wakubwa zako, wadogo zako, umeona imekuwaje support ambayo wamekuonesha siku ya leo?
Support imekuwa nzuri, support imekuwa nzuri kabisa, lakini ningeweza tu kusema kwamba waweze kujitahidi zaidi sana. Lakini support imekuwa nzuri, lakini wajitahidi zaidi.
Na vipi kuhusiana na sherehe ya leo, una neno gani ambalo unaweza waambia waimbaji wengine?
Yeah, kuhusiana na sherehe ya leo kwa kweli waimbaji wengine kitu ambacho naweza nikawaambia ni kuhusiana tu na ujumbe ambao tunauleta kwa jamii ama kwa vijana wenzetu. Nyimbo tutakazokuwa tukiziimba ama nyimbo ambazo tutakazokuwa tukizileta katika sherehe kama na hizi ziweze kuwa nyimbo ambazo zinaambatana na ujumbe ambao tuna base nao.
Asante sana, tumeshukuru sana kwa performance yako nzuri ambayo umetoa katika siku ya leo na umeweza kubariki watu wengi na kutuburudisha. Una comment gani ambao unaweza sema kwa viongozi ambao wamekuchagua wewe kuperform katika siku ya leo?
Hakika ninashukuru sana kwa viongozi na kwa sherehe ambao wamekwenda kuiandaa. Hakika ni sherehe nzuri sana. Ninashukuru sana viongozi na wameweza kufanya kitu kizuri kabisa kuweza kunichagua ama kuweza kunipea nafasi ya mimi kuja kuweza kuperform kwa siku ya leo. Naomba tena siku nyingine wakipata nafasi waweze kunikaribisha pia tena niweze kwenda kuperform.
Kwanza nasema nafurahi sana na mimi nashukuru sana kwa kuona ni siku ya maana, kwa kuona vijana wa familia ya Kibembe wanakutana pamoja na kushare ideas na kuona nini wanapaswa wapange kwa vision yenye inakia mbele, kwa kuwa dunia hii itabaki ni kwetu si vijana, tufundishe kizazi ambayo kitakuja. Sasa kile kizazi kama hatujajipanga leo, kesho tutakipata. Sasa wakati vijana wanakutana hivi ni siku ya mimi kufurahi, na furaha sana, sisi naweza kuexplain furaha yangu because iko kubwa sana.
Siku ya leo kwangu mimi ni siku nzuri kwa sababu tumepata neema ya vijana wa Australia mzima kukusanyana nafasi moja.
Na una neno gani ambao unaweza waambia wale ambao kupata nafasi ya kujumuika pamoja nasi?
Kusema ukweli, wale ambao waliomisi nawaambia pole, lakini event kama hii ilikuwa ni event muhimu kwa juu ni mara ya kwanza nikizani wa vijana wote wa Bondo kutanana kwa mara ya kwanza Australia mzima wamekutanishwa nafasi moja. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru.
Basi kwa siku ya leo ni siku nzuri sana kwa kuona jinsi wa vijana wa Bembe wameweza kukutana pamoja kwa siku ya leo. Kwa kweli, kwa hali ya macho sio hali ya kawaida, lakini ukitizama kiundani ni jambo kubwa sana. Ndio kwa maana naweza nikasema kabisa kwa siku ya leo ni jambo la muhimu sana ambalo limeweza kutendeka hapa kwenye estate ya Adelaide.
Na una ushauri gani ambao unaweza utoa kwa wale watu ambao kupata nafasi ya kujumuika pamoja nasi ambao wamemisi mkutano mkubwa ambao tumeufanya?
Ya, nafikiri kitu ambacho naweza nikaongelea katika siku ya leo katika EU ya community ya Wabembe, basi naweza nikasema kwa wale ambao wenye hawakuweza kufika mahali hapa, basi inaweza kuwa vizuri zaidi hata kingine kipindi waweze kufika, kwa sababu umoja ni nguvu, umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Ndio kitu ambacho naweza nikaongelea katika siku ya leo.
Sherehe ya leo ilipita vizuri sana, tunashukuru kwa sababu inaleta umoja kati ya vijana ya Babondo na ni kitu ambacho tunataka kuona, so tunashukuru sana, vilipita poa sana, tunashukuru very much.
Na vipi kuhusiana na wale vijana wenzetu wa Kibondo ambao wakupata nafasi ya kujumuika pamoja na sisi? Una neno gani ambalo unaweza kuambia ili siku nyingine tuweze kujumuika pamoja?
Naweza waambia tuwe pamoja, emo imakala makelele shombele njo lugha ambayo tunatumia, so naweza kuwa encourage next time tuwaone, tuwe pamoja, so it can be bigger than it was today.
Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Tanganyika TV, na pia nikukaribishe. Tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na kiongozi ambaye anaongoza vijana hapo Australia mzima. Watu watakwenda kujua majina yake, atakwenda kujitambulisha. Baada hapo tutakwenda kumuuliza maswali kidogo sana kuhusiana na hii sherehe ambayo imefanya katika siku ya leo. Labda watazamaji wa Tanganyika TV wanaweza penda kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Rachel Kiza Saidi. Yeah.
Na labda watu wanaweza penda kujua hii sherehe imechukua muda gani mpaka itimie kuwa hivi ilivyo.
Tuliandaa kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana mpaka mwezi wa 4, so roughly it's like miezi 6 ya uandalizi.
Kwanza hongera sana kwa kufanya sherehe kubwa ama party ya kufanya vijana wote wa Babondo kukua pamoja. Hebu niambie ni furaha gani ambayo umeipata baada ya kukusanyisha vijana wote wa Babondo kuwa pamoja? Niambie furaha ambayo umeiona, support ambayo umeiona kutoka kwa vijana wenzako.
Kusema kweli ilikuwa ni safari ndefu ambayo ilikuwa na makumbo makumbo, lakini Mungu amesaidia. Maandalizi yalikuwa vizuri, support ilikuwa kubwa sana. Kwanza nashukuru Mungu kuona ukumbi ulijaa, watu wengine walikaa nje, ni sifa kubwa sana. So nashukuru Mungu, naomba upendo kama na huu uendelee, maana hii haitakuwa party yetu ya kwanza, there's still more to come and I hope the same support will continue. Na kwa wale ambao hawakukuwa hapo kwa siku ya leo, naomba wajiunge na sisi kwa wakati mwingine, kwa sababu tunafanya haya kwa ajili ya kutengeneza ni familia yetu sisi hapa Babondo, ku rebrand identity yetu ya Babondo hapa Australia. Kwa kukutana mara kwa mara kwa state tofauti inatusaidia kuja pamoja. Yeah.
Na una neno gani ambalo unaweza kuliongea kuhusiana na wale ambao wamesikia uoga wa kuja wakifikiria labda kuna madhara yote ambayo inaweza tokea hawakupata nafasi ya kuja? Hebu waambie neno nzuri ambalo linaweza wafariji ili siku nyingine tuweze kujumuika pamoja na wao.
Swali ni kama tutaendelea kuogopana mpaka siku gani? Na tuko naogopa exactly nini na nani? Tuliua nani au tulifanya nini kwa sisi tuseme tuwe na woga au kutishiwa? Najua ndiyo kwa kuandaa sherehe kulikuwa matishio fulani, kauli kali zilisemekana, lakini ile haikutuvunja sisi moyo wa kufanya kitu, kwa sababu mwisho wa siku hatufanyi kitu kwa sababu ya uharibifu. Tunafanya kitu kwa sababu ya kutengeneza familia yetu sisi. So kwa ule ambaye yuko na woga hajawa tayari kutengeneza, unaona? Kwa sababu mtu ambaye uko na hamu ya kufanya kitu, kitu gani ambacho kinaweza kukuzuia? Unaona? So yeah, ndio ni vizuri kusikiliza wazazi au ni vizuri kujilinda, kwa sababu inasemekana jilinda nami nitakulinda, yeah. Ba tusiache woga au tutawale ili tuziwie kufanya vitu ambavyo tunatakiwa kufanya kama vile vijana hapa Australia na ulimwengu mzima as well. Unaona? Yeah, hiyo ndio naweza nikasema. Woga usaidie ila unabomoa.
Okay, asante sana kwa time yako na tunashukuru sana kwa kukamilisha hili jambo, limeenda kwa usalama na tunaona watu wana enjoy. Hebu waambie wale ambao wamepata nafasi ya kuja hapo na neno gani ambalo unaweza wakazia ili siku nyingine tuweze kuonana tena.
Kitu ambacho naweza nikasema message kwa sisi wote ni kama hii sio event yetu, hii ni event yetu ya kwanza, lakini sio event yetu ya mwisho. Therefore, support ambayo tulionyesha kwenye hii event ikuwe the same support ambayo tutaonyesha to our following event, because ziko nyingi. Tunataka tutembee state zetu zote. So therefore, hiyo support is needed not only here in Adelaide but also other states. Ila nashukuru kweli kwa kila umoja ambaye alijitolea kufika hapa, wa Brisbane, wa Perth, sisi wote tulikutana hapa kwa siku ya leo. Wote ambako kutakuwa, naomba Mungu atusaidie tuwe pamoja tena. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Hizo hizo wakaka hao sasa wanawakisha moto. Welcome to our youth launch. Tunaona president wa Victoria huyo, tunaona Mila wetu from Brisbane, tunaona wakaka, tunaona presidente John Mamba huyo. Hizo mstari ngali naenda jameni.
Toshekenene, toyelele, kalaba hebo malanga, toimane, tobundane, lombaka tonye. Babembe bose, sombele oh, babembe bose.
Shimba, Bonga, Zakala, Telama, Ablo Diallo, Yeri.
Allez, Pina, allez, Ina, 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 Kata emono, kata emono, kata emono, ina, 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 ina.
Cheza, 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 cheza. Everybody come on and dance.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.